Cha wananchi CUF kimelaani matumizi ya nguvu pamoja na ukiukwaji wa haki za binadamu kunakodaiwa kufanywa na vyombo vya dola visiwani Zanzibar, ambapo jeshi la polisi na KMKM wanadaiwa kuwavamia wafuasi wa CUF majumbani na katika ofisi zao na kuwakamata na kuwatesa kwa visingizio vya kuhusika na baadhi ya matukio mbalimbali ikiwemo milipuko iliyotokea Unguja na Pemba. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Naibu Katibu Mkuu wa CUF Bara Magdalena Sakaya amesema pamoja na chama cha wananchi CUF kutangaza kutoshiriki kwa uchaguzi huo, bado tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC inalazimisha wafuasi hao kushiriki, huku vyombo vya dola vikitumika kuwatisha na kuwakamata wafuasi wao. Aidha, CUF imeendelea kusisitiza kutoshiriki uchaguzi unaotarajiwa kufanyika siku ya Jumapili na kuwataka wafuasi wake kuendelea kuwa watulivu.
Wasilazimishe mbuzi akanywe maji wakati hana kiu. Wakati ambapo Wazanzibari walihitaji kupiga kura, wachague viongozi wao halali, walipewa fursa hiyo wakapiga kura. Matokeo yake hayakutangazwa. Leo wanalazimishwa wakapiga kura kwenye uchaguzi ambao wao kwao ni uchaguzi haramu.
Wakati huo huo, vyama 12 visivyokuwa na wabunge vimetangaza kushiriki uchaguzi wa marudio wa siku ya Jumapili Machi 20 visiwani Zanzibar. Vyama hivyo ni DP, CCK, SAU, AFP, TLP, ADA TADEA, UPDP, Demokrasia Makini, NRA, UMD, Chausta na ADC.
Kuna sintofahamu ambayo inawatia hofu wananchi wa Zanzibar kutokana na matukio haya ambayo yameendelea ya kulipua nyumba. Tumeona kule Pemba nyumba tatu zilipuliwa, magenge yale ya vyama vinavyohasimiana vile walilipuliana yale magenge yao, halafu then baadaye nyumba ya mkuu wa polisi, tena kiongozi mkuu wa ulinzi, wananchi, bomu limekwenda kutupwa nyumbani kwake palipo na ulinzi.
Tumefanya maamuzi hayo baada ya mchakato mkubwa baina ya makatibu wakuu wanaounda foramu hii kujadiliana. Kulikuwa na hoja mbalimbali za vyama kushiriki ama kutokushiriki, lakini hoja ya kushiriki ilishinda na ndio maana tunashiriki.
Zanzibar ilipofikia sasa, lazima nguvu kubwa ya kisiasa itumike kuwaondoa pale walipo, kuwapeleka sehemu ambako maisha yao yataendelea.
Muhimu kabisa ni kwamba baada ya chaguzi na baada ya yote haya huwa kuna maisha. Wajue kabisa kwamba wanakwenda kutengeneza maisha yao. Zaidi naiomba serikali, vyombo vya usalama, matukio ya Zanzibar yanawatisha watu, lakini tunaamini kabisa kwamba serikali imejipanga vizuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.